Ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union umeifanya klabu ya Yanga kuwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiukweli ni msimu ambao Yanga imekuwa imara kwelikweli, na huu umekuwa ni ubingwa wao wa mara 28. Kwa ushindi huo ina maana kwamba Yanga imefikisha pointi 67 ambazo hakuna timu inayoweza kuzifikia kwenye michezo iliyosalia, na hivyo moja kwa moja klabu ya Yanga ndio imekuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kupitia Instagram wameshare furaha yao hiyo, wameweka hii hapa cover na kuandika Champions, this is Young Africans Sports Club. Na nimeona vile vile Haji Manara leo hii ameweka hizi hapa picha na kuandika hiyo waiona hiyo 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 waiona hiyo, King of Dar es Salaam Super Bugatti Trophies, Magician de la Boss, Le Triple King. Ndiyo Haji mzuri akiwa kwako tu, akiwa kwa mwingine anachoma kuliko pasi. Wanahabari, nimepokea ombi lenu, nitafanya press kuu leo saa 6 mchana pale makao makuu ya brand ya taifa GSM. Ushauri wenye kisukari na BP wasiangalie, sitaki mada umri huu. Beauty beauty. Diamond Platnumz ambaye tunafahamu kwamba ni shabiki wa Simba amempongeza Haji Manara pamoja na Yanga kwa kuandika, Mungu wetu ana nguvu kuliko fitna. Super proud of you my brother Haji Manara na Yanga nzima. Kiukweli kama kijana ninayepambana kujikwamua na umaskini, leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu wasingevitegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nalijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga, pengine kuliko wengi, ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitna za binadamu. Kauli hii ya Diamond Platnumz imemuibua Mwijaku ambaye ameishare hiyo screenshot ya Diamond Platnumz na kuandika unafiki ni nini? Akaandika, Mwambino waache Yanga washangilie ubingwa wao kwa amani, acha kutafuta kiki kwa kila kitu, huo ndio unafiki tunaosemaga siku zote. Umekaa kimya leo kiherehere hicho, mbona wakati mnakula pesa Mo Dewji ya ile nyimbo kusema asante, mlitengeneza wimbo wa singeli ya Simba na kuperform taifa pale kwa milioni 300, uliona wapi? Na hakuna shabiki wa Simba aliyekusimanga wala kukusema. Leo unaiona Simba mbaya. Muda mwingine tu wa kweli kwenye maisha, tukisema mtu aliyekula pesa ya Simba hapa Tanzania, wewe na huyo mwenzio wote mlikula pesa kuliko hata sisi ambao tuliambulia laki nane nane za kila mwezi. Kama unataka kwenda Yanga nenda, sio lazima uanze kuzungumza mapungufu ya Simba. Hakuna aliyekamilika. Mtazamo wako ni upi? Lakini hongera sana kwa Yanga kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.